Tujisahihishe. Hii nayo ni moja ya kazi za Mwalimu, kitabu ambacho alikiandika mwaka 1962 Mei. Kipindi ni Kalamu ya Mwalimu, ambao nimekuwa nikikuletea sehemu ya machapisho mbalimbali ambayo Mwalimu ameandika ama watu wameandika kuhusu yeye katika msimu huu ambao tunamkumbuka Mwalimu miaka 20 tangu atutoke baba wa taifa ambaye alitutoka mwaka 1999 tarehe 14 Oktoba. Sasa tumepata nafasi ya kusoma kitabu hiki, ni kidogo sana, ambacho Mwalimu alikiandika akiwataka Watanzania kujisahihisha. Kitabu amekiita Tujisahihishe. Alikuwa na maana gani? Alikuwa anataka kutoa ujumbe gani? Ungana na mimi katika kipindi hiki, nitakupitisha katika maeneo machache sana ya kitabu hiki, na moja kwa moja naanza kusomea aya ya kwanza ya kitabu hiki. Umoja wa kundi lolote ni sawasawa na umoja wa viungo mbalimbali vya mwili au mtambo. Viungo vya mwili havina budi vitii kanuni zinazoviwezesha kufanya kazi yake sawasawa. Lakini haviwezi kutii kanuni hizo kama haviko katika hali ya afya njema. Mara kiungo kimoja kinapokuwa hakina afya safi, huanza kuvunja kanuni za kazi na mwili mzima hupata taabu. Umoja wa binadamu ni kadhalika. Hauwezi kutimiza madhumuni yake bila viungo vyake vyote kutii kanuni zinazouwezesha umoja wa binadamu kufanya kazi zake sawasawa. Nataka kutaja makosa machache ambayo mara nyingi huzuia umoja wowote kuwa imara hata ushindwe kutimiza madhumuni yake. Ukiondoa matatizo yanayowapata binadamu kwa sababu ya mambo kama mafuriko, nzige, kiangazi na kadhalika, matatizo yao mengi hutokana na unafsi. Unafsi ni wa aina nyingi. Swali ambalo twalisikia mara kwa mara, hali yetu ya baadaye itakuwaje? Ni swali ambalo sina shaka kuna watu wanaoliuliza kwa nia safi kabisa, lakini mara nyingi inatokana na unafsi. Mtu anayeliuliza anafikiri kuwa TANU iliundwa kwa faida yake yeye binafsi. Ni kama kwamba TANU ilipoundwa ilimwahidi kwamba ikiwa atakubali kuwa mwanachama au kiongozi, basi TANU itamfanyia yeye jambo fulani kama tunzo. Anasahau kabisa kuwa TANU inajishughulisha na haja za jumuiya kwa ujumla. Lakini kwa mtu wa aina hiyo, hata kama TANU inatimiza madhumuni yake ya jumuiya, ataona kuwa ni umoja ambao hauna maana kwa sababu hautimizi haja zote za nafsi yake. Huu ni unafsi. Kama wanachama wa TANU na hasa viongozi hawatakihukumu chama chetu kwa mahitaji ya jumuiya, bali watakihukumu kwa mahitaji ya nafsi zao wenyewe, chama hakitadumu. Wanachama wa aina hiyo ni ugonjwa katika chama. Dalili nyingine ya unafsi na ambayo ni ugonjwa mbaya sana ni fitina. Kanuni moja ya TANU inasema hivi: nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Lakini bado tunao wanachama ambao ni wafitini wakubwa bila kujitambua. Wengine humwona mwenzao anafanya kosa, badala ya kumwambia pale pale kijamaa kwamba analotenda ni kosa, watanyamaza kimya, lakini hawanyamazi kabisa, watakwenda kumteta katika vikundi vya siri siri. Mateto haya si ya kumsaidia mwenzao. Na maneno mazito kabisa ya Mwalimu Nyerere akikemea fitina, akikemea unafiki, ambayo pia tunayo ya kujifunza kutoka kwake, sio kwa chama tu cha TANU cha enzi hizo, wakati wa chama kimoja, lakini wakati huu wa vyama vingi, lakini pia hata katika maisha ya jamii ya kawaida, fitna na unafiki ni jambo baya. Moja kwa moja mimi nakupeleka mwishoni kabisa tuone namna gani Mwalimu aliweza kuhitimisha kitabu chake hiki. Anasema, nimejaribu kueleza makosa machache ambayo yafaa tuyaondoe na kuyaepuka katika chama chetu. Sitaki mtu yeyote afikiri kuwa mimi ninayeandika maneno haya sinayo makosa hayo. Hiyo si kweli. Kosa moja kubwa sana ambalo pia linatokana na unafiki ni kutaja makosa ambayo sisi wenyewe tunayo. Hili ni kosa lile lile linalotufanya tulaumu tusiowapenda na kutolaumu tunaowapenda bila kujali ukweli. Nimetaja makosa haya ili yatusaidie, sio kwa kuwahukumu wenzetu tu, ambalo ni jambo rahisi, lakini katika kujihukumu sisi wenyewe, ambalo ni jambo gumu na la maana zaidi. Mwisho.